Hivi masahaba walizielewa hizi aya naozitaja leo, hizi hadithi, hii hadithi ya Anjasha, hadithi ya Wahabeshi siku ile msikitini, sababu Aisha aliona na wakati wa Abubakari alikuwepo. Abubakari aliingia katika nyumba ya Aisha. Kwa hili halikuwa tukio la siri. Je, ile fahamu hiyo mlokuwa nayo nyinyi kwamba hadithi ya Anjasha, kisa cha Wahabeshi, au waladin salihin yad'u lahu, mafhumu yake ni hivyo mfanya fahamu hii walifahamu masahaba? Ikiwa jawabu ndio, tuonyesheni lini masahaba walisoma khitma ya wazee wao, na msiwazuge watu kwamba kwani Qur'ani haifiki kwa maiti. Sisi hatuzungumzi jambo la Qur'ani yafika kwa maiti au haifiki, tuzungumze jambo hilo. Na wewe wajua tunapozungumza khitma tuzungumzie hilo, lakini mnataka kudanganya kama vile mnavyodanganya watu kwamba maulidi hii ni sira tu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunasoma sira ya Bwana Mtume. Ni kweli maulidi ni sira. Kwa na sisi mbona mwasema tutapinga maulidi? Sababu sisi pia sira tusoma. Umeelewa mjaelewa? Sio uelewa wetu wa halali bwana. Sio riziki yetu ya halali. Kama maulidi eti ni sira tu ya Bwana Mtume, sisi sira tusoma hatusomi. Kwa na sisi tusoma maulidi. Mbona mwasema sisi hatusomi maulidi, tukapinga maulidi? Lakini maulidi si sira, kwamba eti kusoma sira tu ya Bwana Mtume si hivi. Na ndio hivi wanavyosema khitma hapa ni Qur'ani nafika kwa msidanganye watu. Sizuge, khitma yajulikana, ina mfumo maalum na utaratibu. Kama ni hivyo ingetosha tu wewe ukakaa msikitini, hii Bakara nimenuia kwa mzee wangu basi. Mbona mmetafuta shekhe, magawana juzuu, utaratibu maalum? Kuna wakati alikuwa kijikofi kidogo hivi ili watu wanyamaze, alafu mwingine anahitimisha, kuna nyuradi maalum za kuhitimisha. Hiyo ndio khitma baba. Sisi pia tumesoma na tumepita huko kwenye bid'a. Allah katunusuru, atuokoa. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Twazijua khitma nini.
Idha mata ibnu adam inqata amalu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au amalin yuntafau bih au waladin salihin yad'u la mahala au waladin salihin yad'u la.
Sasa ikiwa au waladin salihin yad'u lahu, maana yake ni khitma. Walielewa masahaba? Kama walielewa, wapi wao walisoma khitma za wazee wao? Lete. Na kama hilo hawakuelewa, je, hawakuelewa kwa sababu walikuwa wajinga au hawakulifanya kwa sababu kule kuacha ndio elimu? Umeelewa au mjaelewa? Tulitoa muhadhara, yani ukifahamu hili swali, bid'a zote zayeyuka. Shekhi yoyote labda aletobishi na mtu ukimsimamisha hoja kwamba Wahabi ataka kutukana, umesoma wapi wewe? Unayapima maji kwa ugoko. Kama maji ya ugoko yapimwa kwa ugoko na maji marefu yatapimwa kwa upondo. Wewe waleta maneno, sisi watu wa pwani bwana. Yani kwa maneno sisi tuna bahari tatu. Usilete maneno, jibu ilmu. Huo ufahamu aya zote wafa'alul khaira si ilisoma na masahaba? Je, waliyafanya hayo mfanyayo? Kama waliacha, maanake waliacha kwa elimu. Na tumesema hiyo ndio inaitwa sunna nini? As-sunnatu tarkiya. Nao ni muqaddamatun ala ish? Ala kulli umumin wa qiyasin. Wewe ukasema baba, kule mtume alikuwa akimtaja sana Khadija. Kwa kumtaja Khadija, ile ishara ya kumtaja sana ni ishara ya mapenzi, na sisi tumtajeni sana mtume. Yani hiyo tu ndo dalili. Yani mtume alikuwa mtaja mkewe aliyokufa, eti hii ndo dalili ya nyinyi kukusanyika mkamtaja huku mtume. Kama ni dalili, na nyinyi mtaje wake zenu waliokufa sana. Lakini tena pia si kwa kuweka utaratibu, sababu mtume alikuwa hataji kwamba alikuwa na kikao maalum usiku fulani siku fulani. Mwenyewe akimkumbuka mtaja kipenzi chake. Na wewe ukipata muda, hii dalili kwamba yajuzu kumtaja mkeo aliyokufa kwa wema. Si maana ni dalili.
Ufahamu nao ni riziki. Kwani wewe umeelewaje?
Jamani, hii riziki yenu nyinyi ya haramu. Na mimi siseme sana, lakini nikienda naona raha. Hii riziki yenu ya haramu. Nyinyi mwelewaje? Kiasi gani hichi? Kama ilikuwa hadithi hii yajulisha hayo, basi masahaba waliacha, na kuacha kwao maana yake haingii katika fahamu hiyo, kwa sababu wao waliacha kwa elimu. Na sunna at-tarkiya ni muqaddamatun ala kulli umumin wa qiyas. Yani jambo hili linajibiwa kwa wajhi 14. Kuna wajhi 14 ya kujibu hii shubha hii, wajhi wake ni 14. Mmetumia wajhi ngapi? 2. Sasa bado 12.